Ilikuwaga ni saa 8 za usiku au saa 7. Ukichelewa kuamka maji huwezi ukapata.
Alikuja mbunge, na alivyofika huyo mbunge wa wilaya yetu ya Maswa akaomba tutoe changamoto zetu. Ndipo nikanyanyuka nikasema changamoto hasa ya maji ya kina mama ambayo tulikuwa tunasumbuka nayo. Ndipo akasema maji wataleta. Sasa hili shirika la RUWASA walivyoanzisha huu mradi wa maji vijijini, nasi Mwamihanza wakatugusa. Ukiangalia tukishusha labda hata 25 au 30, unakuta kwamba hela yenyewe haikidhi, kwa sababu lazima tutamlipa fundi, tutamlipa mhasibu. Kuna leakage zingine ambazo zinatokea, si kwamba labda amekata mtu, zingine kabisa ni zile tu za kutokea ghafla. Kwa hiyo lazima zile, na kama wanavyofahamu wale mafundi au watu ambao walishapitia haya mambo ya maji, wanajua zile gharama ni kubwa, sio kama labda hata unaenda tu kununua Panadol. Kuvuta nyumbani, sisi kama sisi wanakamati tulikubaliana kwamba kila mteja atakuja, atachukua fomu, ataijaza ile fomu na atatupa shilingi 30,000. 1,000 ni ya fomu, 29,000 ni ya mita. Kwa hiyo sasa hizo gharama zingine, kuchimba mtaro na kulaza lile bomba ni gharama yake, pamoja na fundi ni gharama yake yeye mwenyewe anaivuta.
Nukta TV.